Bibles.
Nawakaribisha tufungue Biblia zetu.
We are going to read from the book of Genesis.
Tunaomba kusoma katika kitabu cha Mwanzo.
My lesson will come from verse 1 to verse 21.
Somo langu litatoka kwenye aya ya kwanza mpaka ya 21.
But in the interest of time,
Lakini kwa sababu ya muda,
you'll allow me to just read verse 15
taniruhusu tu nisome mstari wake wa 15
as we share the word of God titled,
tunapolishiriki neno ambao ujumbe wake ni
The First Christmas Promise,
ahadi ya kwanza ya Krismasi.
God Comes Looking for Us.
Mungu anakuja akitutafuta.
The first Christmas promise,
Ahadi ya kwanza ya Krismasi,
God coming looking for us.
yuaja Mungu akitutafuta.
Genesis 3 verse 15.
Mwanzo 3 mstari wa 15.
But we shall also talk about from verse 1 to 21.
Pia tutaongea kuhusu mstari wa 20 na 21.
But the only thing we shall do is give its context.
Lakini tutakalolifanya ni kupeana tu somo lake.
Amen. Genesis 3 verse 15.
Mwanzo 3:15.
Reading from the New King James Version.
Tafsiri tunayosoma ni ya King James Version.
The Bible says, and I'll put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Let me also read from the Message Bible. The Bible says, I am declaring war between you and the woman, between your offspring and hers. He'll wound your head, you'll wound his heel. We pray that the Lord will bless the reading of his word.
Tuomba Bwana alibariki kulisoma neno lake.
Grass withers and flowers fade,
Nyasi hunyauka, maua hukauka,
but the words of our God endures forever.
lakini neno la Mungu wetu linadumu milele.
It is such a great privilege, brothers and sisters, to see all of us gathered in the presence of the Lord
Ni fursa iliyokuwa pendwa kuwaona sote tumekusanyika katika uwepo wa Mungu
in this wonderful Sunday.
katika Jumapili hii iliyokuu.
Actually, it is a miracle because this is the second last Sunday of this year
Hakika ni muujiza, maana hii ni Jumapili ya pili ya mwisho mwaka huu
as we celebrate the birth of our Lord.
tunaposhangilia kuzaliwa kwake Bwana wetu.
Once again, allow me to take this opportunity
Mara tena mniruhusu nichukue fursa hii
to welcome each and every one of you who are gathered here physically
kukaribisheni kila mmoja wenu waliokusanyika hapa kimwili
and our brethren who are receiving us online.
na wapendwa wenzetu ambao wanapokea kutoka kwa mitandao.
It doesn't matter how your last week has been.
Haijalishi juma lako lililopita limekuwa vipi.
You may have been burdened.
Huenda pengine umekuwa na mizigo
You may have carried a heavy load.
ama umebeba mzigo mzito,
Or maybe it may have been a teary week.
ama pengine imekuwa juma ya kujeruhiwa, lakini tunashukuru tuko hapa.
But we are glad we are here. This is our house of grace, our house of hope,
Hii ni nyumba yetu ya neema, nyumba yetu ya tumaini, nyumba ya uponyaji, nyumba ya urejesho.
our house of healing, our house of restoration. You are in the right place.
Uko mahala panapofaa,
We are gathered in the presence of our Father,
mmekusanyika katika uwepo wa Baba yetu na yuko hapa kukuhudumia.
and He's here to minister to you. And my brethren, as we enter this Christmas season,
Na wapendwa wangu, tunapoingia majira haya ya Krismasi,
it is important for all of us together
ni muhimu sote pamoja
to reflect on the reason for this season.
tuangalie, tuweze kuelewa sababu ya majira.
And the reason I choose for us to reason together
Na sababu ya mimi niliamua tusemezane pamoja
is because our society today
ni kwa sababu ya jamii zetu hii leo
have embraced this season
ambayo imekumbatia majira haya
as a time for business,
kama wakati wa biashara, wakati wa sherehe
a time for parties, and a time for other non-important or non-relevant observances.
na wakati wa mambo mengine yasiyo na maana na muhimu.
But I want you not to get me right.
Lakini nataka unielewe sawa.
I have no problem with how you choose to celebrate your Christmas.
Mimi sina shida kwa jinsi utaamua kusherehekea Krismasi yako.
If your plan is to buy a new dress
Ikiwa mpango wako ni kununua vazi mpya
and you can afford that, it is okay.
na waweza lipata, ni sawa.
If your plan is to do traveling for holidays
Ikiwa mpango wako ni kusafiri kwa Krismasi na waweza pata hiyo, ni sawa.
and you can afford that, it is okay. If you want to sing Christmas carols,
Ikiwa unataka kuimba nyimbo za Krismasi,
if you want to go out for holidays,
ikiwa unataka kuenenda kwa sikukuu,
if you want at all Christmas tree in your house full of lightings,
Ikiwa unataka mti mrefu katika nyumba yako wa Krismasi,
you go ahead and do it as long as it is within your means.
endelea na uendelee kufanya hivyo ili mradi uko sawa.
You can celebrate it the way you choose to.
Waweza shangilia jinsi utakavyoamua.
But it is also important this morning, while we are gathered in this auditorium,
Lakini pia ni muhimu asubuhi ya leo tunapokusanyika katika ukumbi huu,
and God has given me the opportunity to stand before you,
na Mungu amenipa fursa kusimama mbele yenu,
and He has given you that same opportunity
na amekupa ile fursa ile kuketi kwenye hicho kiketi na unisikize.
to sit on that pew and listen to me. I have a responsibility.
Ninao wajibu,
And my responsibility is not to present to you Christmas aesthetics.
na wajibu wangu ni kuwaletea Krismasi, si kuwaletea Krismasi inayotarajia,
It's not to present to you the peripheries of Christmas.
si kuwaletea uzuri ama mambo mengi kuhusu Krismasi, lakini alikuja kuambia vile neno la Mungu linafunza kuhusu majira haya,
But I came to tell you what the Word of God teaches about this season. Because behind all the new dresses,
kwa sababu nyuma ya mavazi yote mapya, kando na marembesho yote,
behind the decorations, behind the Christmas carols, behind the shopping lists,
kando na nyimbo za Krismasi, kando na vyombo mnavyonunua,
there lies a deeper story.
kuna hadithi ambayo ina kina,
There is a real story.
kuna hadithi ya ukweli,
And it's the story of Christmas.
na ni hadithi ya Krismasi.
And you know, brothers and sisters, this story of Christmas did not begin at Bethlehem,
Na mnajua wapendwa, hii hadithi ya Krismasi haikuanza ya Bethlehemu,
but it started in a broken garden.
bali ilianza katika shamba lililovunja vunjwa.
This story of Christmas did not start with the shepherds watching their flocks,
Hii hadithi ya Krismasi haikuanza na wachungaji wakilinda mifugo wao,
but it started with sinners hiding from their God.
lakini ilianza na wenye dhambi wakiwa wanajificha Mungu wao.
This story of Christmas did not start with the angelic declaration
Hii hadithi ya Krismasi haikuanza na kutangazwa kwa malaika
who said peace on earth,
aliyesema amani duniani,
but it started with the tragic words
lakini ilianza na maneno ya mkasa
that came from God the Creator.
iliyetoka kwa Mungu muumbaji, na lilikuwa swali, mko wapi?
And it was a question: where are you? First Christmas promise,
Ahadi ya kwanza ya Krismasi, Mungu akija kututafuta,
God coming looking for us. It started with those tragic words,
ni mkasa ulio mkubwa, mko wapi?
where are you? And that is the reason, brethren, in the next few minutes that we have, I'll take us back to Genesis chapter 3.
Na hiyo ndio sababu wapendwa, kwa dakika chache tulizo nazo nitawarejesha katika Mwanzo sura ya 3,
Because if we don't understand what went wrong in Genesis,
kwa sababu tusipoelewa ni nini kilikwenda kombo katika Mwanzo 3,
if we don't understand what went wrong in Eden,
ikiwa hatutaelewa ni nini kilifanyika katika Edeni,
we will never correctly celebrate what went right in Bethlehem.
hatutawahi sherehekea vizuri kilichofanyika kule Bethlehemu.
We must understand what was the problem with Eden
Lazima tuelewe shida ya Edeni ilikuwa nini,
so that we may be given Bethlehem.
na ili upewe Bethlehemu.
And what we see in the story in Genesis 3,
Na tunachokiona katika Mwanzo sura ya 3
it is the lamb who is promised. And
ni mtu anayeahidiwa,
it is not normal for us to go to Genesis
na si kawaida sisi kurudi katika Mwanzo
as we preach a Christmas sermon.
katika kuhubiri ujumbe wa Krismasi,
But it is in the midst of man's greatest tragedy
lakini ni nyakati za mkasa mkubwa
that we see God's revelation for man's greatest hope.
tunapopatana na ufunuo wa tumaini kubwa la mwanadamu.
It is in this story of sin
Ni katika hadithi hii ya dhambi
where we find judgment and death
tunapopatana na hukumu na kifo
that we meet the message of the saving gospel
ambayo inahitaji ujumbe wa injili ya kuokoa
and the person of the Lamb of God
na mtu ambaye ni mwana kondoo
presented to humankind for the first time.
akiwakilishwa kwa mwanadamu kwa mara ya kwanza.
But quickly, let me give you the context of Genesis 3:1 to 21.
Lakini kwa haraka wacha niwape hali ama hadithi ya Mwanzo inavyoanzia,
Because this will enable us to understand the bigger story,
kwa sababu hii itatufanya tuelewe hadithi kubwa, hadithi ya Krismasi.
the story of Christmas. In Genesis 3 stands at the pivotal time of human history.
Katika Mwanzo 3 Inaanza katika wakati muhimu wa historia ya mwanadamu.
Everything changed in Genesis 3.
Kila kitu kinabadilika katika Mwanzo 3.
In verse 1 and verse 2, we are introduced to a perfect beginning.
Katika mstari wa kwanza na wa pili tunatangulizwa katika mwanzo ulio bora.
And this was for an unspecified period of time.
Na hiki ni kwa kipindi ambacho hakijaelezewa muda wake.
Before the serpent appeared,
Kabla huyu nyoka akuje.
the Bible portrays a picture of perfection.
Biblia inatuletea picha ya ubora.
In verse 1 and verse 2, we have a world without sickness.
Katika mstari wa kwanza na wa pili tuna ulimwengu pasipo magonjwa.
We have a world without sorrow.
Tuna ulimwengu pasipo masikitiko.
A world without death.
Ulimwengu pasipo vifo.
A world without fear.
Ulimwengu pasipo woga.
We see man and woman
Tunamuona mwanadamu, mwanamke na mwanamume
walking and enjoying fellowship with God.
wakitembea na kufurahia ushirika na Mungu wao.
They are not hiding.
Hawajifichi, hawaaibiki, hakuna kuhukumika.
They are not ashamed. There is no guilt. We see man and woman.
Huyu mwanamke
We see them exercising their delegated authority,
tunawaona wakifanyisha kazi mamlaka waliopewa
ruling all creation.
kutawala viumbe wote.
We see perfect marriage.
Tunaona ndoa iliyokamilika.
We see the purpose and the assignment of man.
Tunaona makusudi ya mwanadamu.
We see perfect worship. And
Huyu akiabudu kwa njia inayofaa
they are all functioning as God intended it.
na mambo yote sawasawa na vile Mungu alivyopanga.
And Genesis chapter 2:25
Na Mwanzo sura ya 2:25 inakuja hivi
ends with this line, that they were naked and not ashamed.
kwamba walikuwa uchi na hawakuwa na aibu.
Meaning absolute innocence.
Walikuwa bila lawama yoyote, pasipo kuogopa hukumu, pasipo kuvunjika.
No fear of judgment. No brokenness. Everything was good
Kila kitu kikawa kizuri kama vile Mungu alivyokiumba, kama vile Mungu alivyokusudia.
as God created it and as God purposed it. When we come to verse 1 and verse 5, to verse 5,
Tufikia hapo mstari wa kwanza hadi wa 5,
we see a deceptive intruder.
tunaona mdanganyifu akiingia.
The serpent comes in,
Huyu nyoka sasa anatokea
crafty and manipulative.
akiwa na ujanja na mambo ya kukoroga.
And what you realize, he does not come with horns and fangs.
Na kama ungetambua, yeye hakuji na pembe kubwa na manyoya nyingi.
He comes with questions and suggestions.
Anakuja na maswali mengi na mapendekezo.
And what does he target?
Na yeye analenga nini?
He targets the character of God.
Analenga tabia ya Mungu.
He wants to create doubt in man and woman.
Anataka kuingiza shaka ndani ya mwanamume na mwanamke.
And he asks this question: did God really say?
Naye analiuliza hili swali, Mungu kwa hakika alisema?
He also targets human desire,
Pia analenga matamanio ya mwanadamu
that you will be like God.
kwamba ninyi mtakuwa kama Mungu.
He targets the truth, but he mixes with a lie.
Analenga kweli, lakini anachanganya na uongo.
And for the first time in human experience,
Na kwa mara ya kwanza katika mambo ya kibinadamu, neno la Mungu linatiliwa shaka.
the word of God is doubted. And that is the very bedrock of sin,
Na hapo ndipo dhambi inaingia,
doubting the word of God.
kutilia shaka neno la Mungu.
When we come to verse 6 up to verse 7,
Tunafikia mstari wa 6 na wa 7,
we see humanity's first rebellion.
tunaona uasi wa wanadamu kwa mara ya kwanza.
And this is where the fall comes in.
Na hapa ndipo mwanguka unafika.
Eve saw
Ikiwa ni hivyo,
Hawa,
Hawa akaona,
and she desired, and she took, and the husband, he received, and he ate, and he did this knowingly.
naye akatamani, naye akabeba, naye mumewe anapokea, naye anakula, naye anafanya hivi kwa kujua.
Sin entered.
Dhambi inaingia,
It came with violence.
ikaja kwa vurugu nyingi,
And it was a choice of man.
na ilikuwa ni uamuzi wa mwanadamu,
It was a choice to trust self
ilikuwa ni uamuzi wa kujiamini
and not trust God.
bila kumwamini Mungu.
And as a consequence of sin,
Na matokeo ya dhambi,
innocence evaporated.
ile hali ya kutokuwa na lawama kunapotea, aibu inalipuka.
Shame erupted. We see them scrambling to cover their nakedness.
Tunaona wakitoroka kuficha uchi wao,
They are hiding from the same God they were fellowshipping with earlier.
Wanajificha yule Mungu ambao alikuwa anashiriki naye ushirika.
And this is man's first attempt
Na hii ndiyo mara ya kwanza ambapo mwanadamu alijaribu
in self-righteousness.
ule uhaki wake,
But we see man failing terribly.
lakini tunamuona mwanadamu akianguka kwa kishindo.
In verse 8 to verse 13,
Katika mstari wa 8 hadi 13
we see God coming.
tunamuona Mungu akitokea,
And he's coming looking.
naye anakuja akitafuta.
And you see the grace and the mercy of God in action.
Na unajua tunaona neema na rehema za Mungu zikifanya kazi.
God had a right to destroy them immediately.
Mungu hakufika kuangamiza mara hiyo.
He had the right to destroy them instantly.
Alikuwa na haki ya kuangamiza mara hiyo, lakini aliamua kutofanya hivyo.
But he chose not to. He comes walking into the garden.
Anakuja akitembea katika shamba la Edeni.
He is not running in anger.
Yeye hakimbii kwa hasira,
He is not thundering in wrath.
yeye halipuki na machungu, lakini tunamwona Mungu akitembea, tunamwona Mungu akiwatafuta, tunamwona Mungu akitafuta,
But we see God walking. We see God pursuing. We see God seeking. And he's asking a very important question.
na analiuliza swali muhimu: ninyi mko wapi?
Where are you? Where are you?
Ninyi mko wapi?
Not that God lacked information,
Sio kwamba Mungu hakuwa na habari,
but because he refused to give up on man.
bali alikataa
He refused to give up on man.
yeye alikataa kutupilia mbali mwanadamu.
Where are you?
Ninyi mko wapi?
This is the heartbeat of Christmas.
Hii ndiyo tabia ya Krismasi.
God comes looking
Mungu akija kututafuta
for fallen humanity.
kwa sababu ya mwanguko wa mwanadamu.
And then we see Adam blaming Eve,
Alafu tunaona Adamu akimlaumu Eva,
Eve blaming the serpent.
Eva analaumu yule nyoka.
No one accepts responsibility.
Hakuna anakubali ule wajibu.
And what we see sin doing here,
Na tunachoona dhambi ikifanya hapa,
it fractures everything.
inavunja vunja kila kitu,
It fractures relationships.
inavunja vunja mahusiano,
It is fracturing identity.
inavunja vunja utambulisho.
There is no trust and there is no fellowship.
Hakuna kuaminika wala ushirika.
The consequence of sin.
Matokeo ya dhambi.
When we come to verse 14 up to 19,
Tufikiapo mstari wa 14 hadi 19,
we see the first curse
tunaona laana ya kwanza
and the first Christmas promise.
na ahadi ya kwanza ya Krismasi.
God speaks judgment,
Mungu anatangaza hukumu,
but inside that judgment, he plants hope.
lakini ndani ya ile hukumu anapanga tumaini.
To the serpent he declares
Kwa nyoka anamtangazia
in verse 15 that we read,
katika mstari wa 15 tuliosoma.
which happens to be the first Christmas message.
Hii ndiyo inakuwa ujumbe wa kwanza wa Krismasi.
And it was a look at the audience of the first Christmas message.
Na angalia wasikilizaji wa ujumbe wa kwanza wa Krismasi, ilikuwa ni nyoka, na akaambiwa mbegu itakuja,
It was the serpent. And he told, a seed will come. A savior will rise.
Mwokozi atainuka, atakigonga kichwa chako.
He will crush your head. And verse 15, brothers and sisters,
Na katika mstari wa 15, ndugu na dada,
it is like a star.
ni kama nyota, ni mwangaza
It is a light that is shining out of darkness,
unaoangaza kutoka kwenye kiza,
like a great beacon, illuminating the amazing grace of God.
ni kama beacon kubwa ikiangaza neema kubwa ya Mungu.
And verse 15 has been called a
Na mstari wa 13 inaitwa
proto-evangelium.
proto-evangelium.
That is the Latin word that means the
Hilo ni neno la Kilatini linalotumika hapa,
first gospel message.
ujumbe wa kwanza wa Injili.
The first creature to receive the gospel.
Kiumbe cha kwanza kupokea ujumbe ilikuwa ni nyoka.
It was the serpent. And for the first time, in verse 15, we see a glimpse of the Lamb of God.
Na kwa mara ya kwanza katika mstari wa 15 tunaona kutokea kwa mwana-kondoo.
The Lamb of God who later gave his life on the cross.
Mwana-kondoo hatimaye atapeana maisha yake msalabani.
He comes looking and seeking.
Anakuja kitafuta,
He will die to redeem a lost humanity.
atafariki ili aokoe wanadamu uliopotea.
And here we see God beginning to stitch Together
Na tunaona Mungu akianza kufumafuma pamoja
the scarlet thread of redemption.
yale akutumia uzi wa ukombozi.
We see the plan of God.
Tunauona mpango wa Mungu.
This is where Bethlehem begins.
Hapa ndipo Bethlehemu yaanza,
In a garden of shame,
kwenye shamba la aibu, kwenye shamba la hukumu, kwenye shamba la mateso.
in a garden of judgment, in a garden of suffering. Bethlehem begins here.
Bethlehemu inaanza hapa.
It begins with the pain of a woman.
Inaanza na uchungu wa mwanamke
The cursed ground and the painful toil to the man.
na konde lililolaaniwa na kutoa jasho kwa mwanaume.
And in the midst of declaration of death,
Na katikati ya matangazo ya mauti
we see the plan of God unfolding.
tunauona mpango wa Mungu ukifunguliwa.
And in verse 20 to verse 21,
Na katika mstari wa 20 hadi 21
we see the display of God's grace
tunaona kuwekwa wazi kwa neema ya Mungu
in the middle of judgment.
katikati ya hukumu.
And we thank God.
Na tunamshukuru Mungu, tunamsifu Yesu
We praise Jesus. Because in the midst of disaster,
kwa sababu katikati ya mikasa,
in the midst of pain and shame,
katikati ya uchungu na aibu,
the story does not end in despair.
hadithi haiishii kwa uovu.
God does something shocking.
Mungu anatenda kitu cha ajabu.
He covers them with a garment of skin.
Anawafunika na mavazi ya ngozi,
Not leaves that they had tried,
si matai waliokuwa wamejaribu,
but a covering that required the shedding of blood.
lakini vazi lililohitaji kuumbwa vizuri kwa mwanadamu.
And here we see a prophetic symbol
Na hapa tunaona ishara ya kinabii
of what God's Christmas gift would ultimately do.
ya vile kipawa cha Mungu cha Krismasi chaweza kufanya.
In Christmas, innocence sacrificed for guilty.
Katika Krismasi, kule kutokuwa na lawama kunaondolewa na hukumu.
Blood is shed to cover sin.
Damu inamwagika kufunika dhambi.
And we see a divine covering
Na tunaona kulindwa kwa kitaua
replacing the effort of man.
kukiondoa bidii ya wanadamu.
Even as they are driven out of the garden,
Hata kama walifukuzwa shamba la Edeni,
they are driven covered by grace.
wanafukuzwa wakiwa wamefunikwa na neema.
They are driven in mercy.
Wanafukuzwa kwa neema.
They are not driven to go and get destroyed.
Hawafukuzwe waende waangamie.
They are covered by the mercy of God.
Wamefunikwa na neema ya Mungu.
And the question we must understand
Na swali ambalo twapaswa kulielewa na lazima tuliongelelee hii asubuhi,
and we must address this morning is, what is the personality of the promised lamb?
ni nini utu wa mwanakondoo wa ahadi?
And the first thing I discover
Na la kwanza nililotambua
is that the lamb is unique in his origin.
ni kwamba mwanakondoo ni wa kipekee katika uasilia wake.
As God is speaking in verse 15,
Kama vile Mungu anaongea katika mstari wa 15,
he describes the coming Redeemer
anaelezea kuhusu mkombozi ajaye
as the seed of a woman.
kama mbegu ya mwanamke.
And this one is theologically shocking.
Na hili neno kwa kithiolojia linaajabisha,
It is unusual.
si la kawaida,
Because by God's design,
kwa sababu kwa mpango wa Mungu
the seed always comes from the man.
mbegu huwa inatoka kwa mwanamume.
In the book of Genesis, every genealogy traces their origin from the father.
Kwenye kitabu cha Mwanzo, kila uzao unatafuta mwanzo wake kutoka kwa baba.
You read about Abraham begat Isaac.
Unasoma kuhusu Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo,
Isaac begat Jacob. Jesse begat David.
Yese akamzaa Daudi.
All these gentlemen had mothers,
Hawa wanaume wote walikuwa na mama zao, lakini uzao wao
but their genealogy is traced through the line of the father.
unatolewa katika uzao wa baba.
Because theologically and divinely,
Kwa sababu kithiolojia na kitaua
the seed comes from the father.
mbegu hutoka kwa baba.
But we are seeing God in the midst of this judgment.
Lakini tunamuona Mungu katikati ya hukumu hii
He is announcing a miracle.
anatangaza muujiza.
He says, you have fallen, but deliverance is coming.
Anasema, ninyi mmeanguka, lakini ukombozi waja.
But it's not coming through the seed of the man.
Lakini hauji kupitia mbegu ya mwanaume, utatokea mbegu ya mwanamke.
He will come through the seed of a woman. And This was God whispering and
Na huyu ni Mungu aliyekuwa akinong'ona
hinting to us the impossible.
na kutuelezea yasiyowezekana, kwamba ipo siku yaja
That the time is coming where God's Christmas gift
ambapo kipawa cha Mungu cha Krismasi
will come in the form of a baby.
kitakuja kwa ishara ya mtoto,
And it will be a birth without a man.
na itakuwa mbegu isiyo ya mwanadamu,
Conception without human intervention.
kuzaliwa pasipo mwingilio wa kibinadamu.
And brothers and sisters, right here in the Garden of Eden,
Na ndugu na dada, hivi sasa katika shamba la Edeni,
God plants a prophetic seed
Mungu anapanga mbegu ya kinabii
which will be later be amplified by the prophets and the apostles.
ambaye baadaye itapanuliwa na manabii na mitume,
And they will call it the virgin birth.
na wataita kuzaliwa kwa kiliwali.
And this is heaven saying
Na hii mbingu inasema
that the Lamb of God will come,
kwamba mwanakondoo wa Mungu atakuja,
but he will not come through Adam.
lakini hatapitia Adamu,
He will not carry the sinful nature of Adam.
hatabeba uzinifu wa Adamu,
He will not inherit the corruption of Adam.
hatarithi uovu wa Adamu,
He will enter the world
ataingia bidaa duniani
untouched by human sin,
pasipo kuguzwa na dhambi ya mwanadamu,
unpolluted by Adam's sin,
pasipo kuchafuliwa na dhambi ya Adamu,
uncontaminated by man's brokenness.
pasiwa kuharibiwa na uovu wa mwanadamu.
The Lamb of God will come
Mwana-kondoo wa Mungu atakuja kwa njia hivi kwamba
in such a way that no any other man will ever come.
hakuna mwanadamu mwingine atapitia hiyo njia, naye atazaliwa na mwanamke,
He will be born of a woman. He will be conceived by the Holy Spirit.
atapewa mimba na Roho Mtakatifu, atatoka mbinguni,
He will come from heaven, but will be wrapped in a human body.
lakini atafungwa kwa njia ya kibinadamu.
This is what Isaiah cried and said,
Na ndio maana Isaya akalia kwa kusema, tazama mwanamwali
behold, the virgin shall conceive and bear a son.
atapata mimba na kupata mwana.
This is what Angel Gabriel said,
Na malaika Gabrieli akasema hivi
that the Holy Ghost shall come upon you, Mary.
kwamba Roho Mtakatifu ya Mariamu atakushukia.
And when Matthew writing about it,
Na Mathayo anapoiandika kuihusu,
he said that that which is conceived in her
na anasema kwamba kitu ambacho kitakuwa amekibeba
is of the Holy Ghost.
ni cha Roho Mtakatifu.
The origin of God's love, the Lamb of God,
Mwanzo wa mwanakondoo wa Mungu
it is not through human strategy.
si kupitia mpango wa kibinadamu,
It is not a biological accident.
si njia ya kibiolojia,
It is not the planning of others.
sio mpango wa Adamu.
His origin is divine.
Mwanzo wake ni wa utauwa,
The promised Lamb of God, he was not born.
ahadi ya mwanakondoo wa Mungu. Hakuzaliwa,
He was sent.
alitumwa.
He did not begin at Bethlehem.
Hakuanza Bethlehemu,
He entered at Bethlehem.
yeye aliingia Bethlehemu.
And that is why we call him
Na ndio sababu sisi humuita Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, God with us. And no wonder the angels filled the skies.
Na si ajabu wale malaika wakajaza nyota.
No wonder the shepherds fell in awe.
Si ajabu wale wachungaji wakamwinamia.
This lamb is unlike any other.
Huyu mwanakondoo si kama mwingine, yeye ametoka mbinguni akiwa amefungwa kwa kibinadamu.
He is from heaven, wrapped in a human body. He is deity,
Yeye ni mtaua
clothed in infancy.
akikuwa katika utoto.
He is the eternal Word made flesh.
Yeye ni neno la umilele likiwa limefanywa mwili, na mwanzo wake
His origin, it is the greatest miracle ever conceived.
ni muujiza mkubwa zaidi ushaitendeka.
God became man
Mungu akafanyika mwanadamu
so that man may return back to God.
ili mwanadamu amrudie Mungu.
The other thing I see is that the Lamb is unique in his occupation.
Lingine nililoliona ni kwamba mwanakondoo ni wa kipekee katika utawala wake.
He did not come to tour
Yeye
earth, to see the sceneries on earth.
hakuja kuona udhambi wa dunia.
He came to do battle with the evil forces.
Alikuja kupigana na mapepo na maovu.
From the very moment God spoke in Genesis 3:15,
Tangia pale mwanzo Mungu alipoongea katika Mwanzo 15.
The mission of the Messiah was never sentimental.
Kazi ya Masihi haikuwa la kibinadamu.
He came to do warfare.
Alikuja kufanya vita.
And brethren, when we think about Christmas,
Na wapendwa, tunapofikiria kuhusu Krismasi,
it is not just Mary, a baby wrapped in cloth.
si mambo tu na mtoto mdogo akiwa amefungwa na mavazi ya kitoto.
Christmas is God declaring war
Krismasi ni Mungu akitangaza vita
on the kingdom of darkness.
kwenye ufalme wa giza.
What God said is that he will bruise the serpent's head.
Na anachosema Mungu ni kwamba atajeruhi kichwa cha nyoka.
And when you study that word bruise,
Na ulisomapo lile neno kujeruhi,
it is not just a simple tap.
si neno tu ama si jambo tu la kugusa kidogo.
It is not talking about a temporary wound,
Haliongei kuhusu majeraha ya kawaida,
but it's talking about a fatal crush,
bali linaongea kuhusu jeraha nzito na hata ni mgongo mzito
a victory blow that ends the reign of the enemy forever.
ambao utamaliza utawala wa adui.
The Lamb of God, who is God's Christmas gift to humanity,
Mwana-kondoo wa Mungu ambaye ni zawadi ya Krismasi kwa wanadamu,
he did not come to admire our beauty.
hakuja kufurahia urembo wetu,
He came to rescue us.
alikuja tu kuokoa.
He came to confront sin.
Alikuja kukabiliana na dhambi.
He came to break the power of death.
Alikuja kuvunja nguvu za mauti.
He came to dismantle Satan's grip.
Alikuja kuvunja vunja nguvu za shetani.
He came to reclaim for you and for me
Alikuja kukudai tena wewe na mimi.
everything that was lost in Eden.
Na chochote kilichopotelea kule Edeni,
He did not come to just show us a better way.
hakuja tu kutuonyesha njia iliyo bora.
That is the work of the philosophers.
Hiyo ni kazi ya mafilosofia.
He did not come to improve our environment.
Hakuja kuboresha mazingira yetu.
That is the work of Green Belt Movement.
Hiyo ni kazi ya Green Belt Movement.
He came to deal with the root problem of human condition.
Alikuja kushughulikia shida na mizizi ya dhambi ya mwanadamu.
And the problem of man
Na shida ya mwanadamu
is spelled S-I-N.
inaelezewa ama inatamkwa namna hivyo.
Sin.
Dhambi
It is the problem, the greatest problem of man.
ni shida kubwa ya mwanadamu.
He came to do what no other moral teacher would have done.
Alikuja kufanya kile ambacho hakuna mwalimu awezaye kufanya.
No reformer could do what he did.
Hakuna mwana mapinduzi awezaye kufanya alichofanya.
There is no prophet,
Hakuna nabii
mightiest or otherwise,
akiwa mwenyezi mwenyezi vipi
who can do what the Lamb of God did.
awezaye kufanya alichokifanya mwanakondoo wa Mungu.
There is no king, no philosopher could ever accomplish what was to be accomplished by the Lamb of God,
Hamna mfalme, hakuna mwanafilosofia atakayetimiza kilichotimizwa na mwanakondoo wa Mungu,
to destroy the works of the evil one
kuangamiza kazi za aliye muovu
and redeem a fallen humanity.
na kukomboa mwanadamu aliyeanguka.
My brother and my sisters, the cradle of Bethlehem
Ndugu yangu na dada yangu, kule kuingia kwa Bethlehemu
was built in the shadow of the cross.
kulijengwa
In the shadow of the cross.
katika kivuli cha msalaba.
This child that is born in a manger
Huyu mwana anayezaliwa horini
is God's warrior.
ni shujaa wa Mungu.
The man, the young baby that you see in the cradle
Kile kitoto kichanga tunachokiona pale
is God's mighty man of war.
ni mtu mkubwa wa vita wa Mungu,
The promised seed of God.
mbegu ya ahadi ya Mungu.
He came to march into the enemy's territory.
Alikuja kuingia katika malango ya adui
And he came to crush Satan
na akaja kuvunja vunja shetani na kumvunja vunja milele.
and crush him forever. The promised one, that this promised one,
Na ahadi na hii amwahidiwa huyu
he came to deliver humanity
alikuja kukomboa wanadamu
from the sin that it had fallen into.
kutokana na dhambi iliyokuwa imemwingilia.
He came to deliver us and to grant us victory.
Alikuja kutukomboa na kutupa ushindi.
And what was his purpose?
Na kazi yake ilikuwa gani?
What did he come to do?
Alikuja kufanya nini?
He would come as a warrior.
Angekuja kama shujaa.
The purpose of the Lamb of God.
Kazi ya mwanakondoo wa Mungu, alikuja kama shujaa.
He came as a warrior. And that first hint
Na huko kuelezewa kwa mara ya kwanza
is not just introduced as a nice poem.
haitangulizwi tu kama shairi nzuri.
It is not a philosopher. These are not philosophers' word.
Sio maneno ya mwanafilosofia,
And this is not a political reformer.
na haya si mapinduzi ya kisiasa,
But is coming as a warrior.
bali anakuja kama shujaa.
And this hint, we get it from the words from God,
Na haya maneno tuliyapata kwa Mungu
where he says, I'll put enmity.
aliposema nitaweka uadui,
And that word enmity is heavy
na lile neno uadui ni nzito
because it means hostility.
kwa sababu inamaanisha vita.
There will be deep hatred.
Kutakuwa na chuki kubwa
There will always be an ongoing warfare.
ambao utakuwa ukiingia kwenye vita kila wakati.
It is natural that humans fear snakes.
Ni kiasilia kwamba wanadamu wanaogopa nyoka,
But what the Holy Spirit is pointing out here
lakini anachokisema Roho Mtakatifu hapa
is far more profound.
ni zaidi ya hayo.
It is not just the fear of animals,
Si hali tu ya kuogopa wanyama,
but it's talking about a spiritual conflict.
bali anaongea kuhusu vita vya kiroho.
This is the hatred that Satan has towards God.
Hii ndiyo chuki ambayo adui alionayo mashetani kumhusu Mungu,
That Satan hates everything that bears the image of God.
kwamba shetani anachukia chochote kilicho na sura ya Mungu.
It is the hostility between darkness and light.
Ni uvurugu kati ya giza na nuru.
It is the eternal conflict
Ni vurugu ya milele
between rebellious angels
kati ya malaika waasi
and our righteous God.
na Mungu wetu mwenye haki.
And brethren, it is important I point out to you
Na wapendwa, ni muhimu niweze kuelezea
that Satan hates God's authority.
kwamba shetani anachukia mamlaka ya Mungu,
He hates God's holiness.
anachukia utakatifu wa Mungu,
He hates the fact that God has a plan over your life.
anachukia kwamba Mungu anao mpango wa maisha yako.
And because you are created in the image of God,
Na kwa sababu tuliumbwa kwa sura ya Mungu,
the devil is your enemy number one.
shetani ni adui wako nambari 1.
From the moment he succeeded in deceiving Eve,
Tangia alipofanikiwa kumdanganya Eva,
the devil has done all that he could
shetani amefanya yote awezayo
to make sure that he corrupts you,
kuhakikisha amekuharibu na amekuchanganya na amekujaribu na hata anakushutumu na hata anakufanya mtumwa.
he confuses you, he tempts you, he accuses you, he enslaves you. This battle was not started by man.
Na hii vita haikuanzishwa na mwanadamu, na hivi vita vilianzishwa na kuzimu.
This battle was started by hell. But there's something that God did
Lakini kipo kitu alichokitenda Mungu
that the devil never expected.
ambacho shetani hakutarajia.
God promised a seed.
Mungu aliahidi mbegu.
God promised a lamb
Mungu aliahidi mwanakondoo
who will not run away from the battle,
ambaye hatatoroka vita,
but the one who ran into the battle.
lakini atakaye kimbia kuelekea vitani.
A lamb will grow into a warrior.
Mwanakondoo atakayekuwa shujaa,
A warrior will crush the head of the serpent.
shujaa atakayevunja kichwa cha nyoka.
And brothers and sisters, even though in this season
Na ndugu na dada, hata ingawa katika majira haya
you see Jesus depicted as a little baby,
tunamuona Yesu kama kitoto kichanga,
he did not come as a helpless baby.
hakuja kama mtoto asiye na msaidizi,
He came as heaven's champion.
alikuja kama shujaa wa mbinguni.
His birth was the invasion of the kingdom of God
Na yeye kuzaliwa kwake kulikuwa katika kufika kwa ufalme wa Mungu
into the territory of darkness.
kwenye matawala ya kiza.
Yes, he landed in a manger.
Ndio alifika kwanza horini.
That was his landing zone.
Hapa ndipo alipofika kwanza.
His life was his campaign.
Maisha yake yakawa hivyo,
And his cross was the battlefield.
na msalaba wake ukawa ni uwanja wa vita.
And because he has resurrected,
Na kwa sababu amefufuka,
that is his cry of victory.
na sasa yeye anabeba ushindi wetu.
He came as one that the devil could not deceive.
Akaja na akafanya ambayo shetani hangedanganya, shetani hangemshinda,
Satan could not defeat him. Satan could not bind him.
shetani hangemchoma,
Satan could not keep him in the grave.
shetani hangemweka kaburini.
And that Is why, brothers and sisters,
Na ndio sababu ndugu zangu na dada zangu,
Genesis 3:15 is not just a prophecy.
Mwanzo 3:15 sio unabii tu,
It is a declaration of war.
ni matangazo ya vita,
It is a spiritual battle cry.
ni vita vya kiroho vinavyotangazwa,
It is an announcement that the tyranny of hell
ni tangazo kwamba ulimwengu wa kiza
has an expiry date.
unao tarehe ya mwisho.
And brothers and sisters, we need to be encouraged that the promised Lamb of God, he does not only save, but he has also conquered.
Na ndugu zangu, dada zangu, tunapaswa kutiwa moyo kwamba mwanakondoo wa Mungu wa ahadi, yeye haokoi tu, bali pia ameshinda.
Because the next thing we are told
Kwa sababu lingine tunaloambiwa
is that he would come as a winner.
ni kwamba atakuja kama mshindi.
In Genesis 3:15,
Kwenye Mwanzo 3:15
God draws a clear line
Mungu anaweka laini iliyo sawa
between the serpent and the Savior.
kati ya nyoka na Mwokozi.
And this is what God said.
Na haya ndiyo aliyosema Mungu
One will bruise the heel,
kwamba mmoja atajeruhi kisigino,
but the other will bruise the head.
lakini mwingine atajeruhi kichwa.
It is true, brothers and sisters, a bruised heel
Ni kweli ndugu na dada, kwa kisigino kilichojeruhiwa kina uchungu, lakini kichwa kilichojeruhiwa ni cha hatari, ni kibaya zaidi.
is painful, but a bruised head, that one is fatal. And this word bruise,
Na hili neno kujeruhi linamaanisha kuvunja,
it means to crush. It means to strike with a decisive force.
linamaanisha kugonga kwa nguvu,
It means to bring down with finality.
linamaanisha kugonga ili kumaliza.
It is true, brothers and sisters, that the serpent will try to strike her.
Ni kweli ndugu na dada zangu kwamba shetani atajaribu kutugonga,
But what is true, brothers and sisters, that the promised Lamb of Christmas,
lakini cha ukweli wapendwa, kwamba mwanakondoo wa ahadi wa Krismasi yeye atamwangamiza.
he will destroy him. The devil can succeed in wounding,
Shetani anaweza faulu kwa mambo mengine,
but the victory belongs to the Lamb of God.
lakini ushindi ni wa mwana wa Mungu.
When Jesus came, the serpent did everything he could
Yesu alipokuja, nyoka akafanya yote awezayo
to make sure that he does not succeed.
kuhakikisha kwamba hatafanikiwa.
He tried to use a Herod.
Akajaribu kutumia Herode, hakufaulu.
He did not succeed. He tempted him in the wilderness.
Akamjaribu kule jangwani na hakufanikiwa.
He did not succeed. He used the religious leaders of the day.
Akatumia viongozi wa kidini wa siku zile na hata wakashindwa vibaya.
He failed terribly. He tried using Judas, but he did not succeed.
Akajaribu kutumia Yuda, lakini hakufanikiwa.
He tried using the crowds.
Akajaribu kutumia umati, hawakaanguka pia.
They too failed. They succeeded in crucifying him.
Walifanikiwa kumwangika, lakini tumshukuru Mungu
But we thank God that they bruised his heel on Good Friday.
kwamba alijeruhiwa siku ya Ijumaa
He hung bleeding on the cross.
na akawa anatokwa damu pale msalabani.
We saw heaven being silent, the earth trembling,
Tukaona mbingu zimenyamaa na dunia ikatetemeka
the sun refusing to shine.
na hata jua ikakataa kuwaka.
But that was just a wound.
Lakini hicho lilikuwa tu jeraha, ni kisigino tu kilichojeruhiwa.
It was a heel bruise. It was not final.
Haikuwa mwisho.
It was painful, yes,
Ilikuwa na uchungu ndio, lakini haikuwa ya kudumu, kwa sababu Jumapili ilikuja wapendwa, naye mwanakondoo wa Mungu
but it wasn't permanent. Because Sunday came, brethren, and the Lamb of God, he stood up with all authority in his hand.
akasimama akiwa na mamlaka juu yake.
Death could not hold him.
Kifo hakingemsitiri,
The grave would not keep him.
kaburi halingemsitiri,
And hell could not stop him.
na hata kuzimu hakungemsitiri.
He rose not as a survivor,
Aliinuka tu si kama aliyenusurika, bali kama mshindi
but as a victor in the greatest battle ever fought.
katika vita vikuu ambavyo vishawahi piganwa.
And when he rose on that Good Sunday,
Na alipofufuka ile Jumapili nzuri,
he delivered a final blow.
akaweza kuachilia pigo la mwisho.
What scripture promised,
Na maandiko yanaahidi hivi,
he crushed the serpent's head.
alikivunja kichwa cha nyoka,
He broke the power of sin.
akavunja nguvu za dhambi,
He disarmed the principalities.
yeye akamaliza nguvu mamlaka,
He shattered the chains of death.
akakatakata minyororo ya kifo,
He overturned the verdict against us.
akabadilisha ile
He stripped Satan of his authority.
Na hata akamnyang'anya shetani mamlaka aliyokuwa nayo.
And my brothers and my sisters, the cross was not defeated.
Na ndugu zangu na dada zangu, msalaba haukushindwa.
The cross was the crushing.
Msalaba ndio ulivunjwa.
And when he resurrected,
Lakini alipofufuka,
that was heaven's announcement
hiyo ilikuwa tangazo la kibingu
that victory is irreversible.
kwamba ushindi sasa hautapinduliwa.
The victory is irreversible.
Ushindi hautapinduliwa.
And though Satan still tries to rush,
Na yale shetani alijaribu kukimbiza,
he tries to tempt her, he tries to accuse her,
akajaribu kushutumu,
but his defeat is final.
lakini kushindwa kwake ni kwa umilele
His time is short.
na masaa yake ni machache.
His destiny is fixed.
Hatima yake imekwisha.
We learn in Revelation 20 verse 10
Tunasoma katika Ufunuo 20 mstari wa 10
how his story will end.
vile hii hadithi itakavyoishia.
We see him sentenced
Tunamuona akihukumiwa katika hukumu ya kimilele katika ziwa la moto.
to eternal judgment in the lake of fire. The promised Lamb of God,
Mwanakondoo wa ahadi wa Mungu
he came not only to enter in the battle,
akaja tu si kuingia vitani tu,
but he came to win the battle.
bali alikuja kuvishinda vita.
And because he won, my brothers and sisters, today we stand in victory.
Na kwa sababu alivishinda, ndugu zangu, dada zangu, leo tunasimama na ushindi.
Because he is victorious, we are victorious.
Kwa sababu yeye ni mshindi, sisi tu washindi.
The Prince of Life,
Yule mfalme wa uzima
he entered the arena of battle with the Prince of Death.
aliingia uwanja wa vita akiwa na mfalme wa kifo.
When the battle had ended,
Na vita vilipoisha,
it is the Prince of Life who emerged victorious.
ni mfalme wa ushindi wa maisha aliyeibuka mshindi.
And everyone who has confessed him as Lord and Savior,
Na kila mtu ambaye amemuungama kama Bwana na Mwokozi
they enjoy that victory.
wanafurahia ule ushindi
And they share in the spoils of his conquest.
na wanashiriki katika karamu yake.
When he rose from the dead,
Alipofufuka kutoka kwa wafu,
the Bible says that he became the first fruit from the dead.
Biblia inasema ya kwamba akafanyika malimbuko ya kwanza ya wafu.
And because he rose from the dead
Na kwa sababu alifufuka kutoka kwa wafu na yeye anaishi milele,
and he lives eternally, he has promised that you too, by the virtue of confessing him as your Lord,
amekuahidi pia wewe, kwa sababu unamuungama kama Bwana,
you shall live forever.
utaishi milele.
Brothers and sisters, we are not just on the winning side.
Ndugu zangu, dada zangu, sisi hatupo tu upande wa kushinda,
We are on the side that has already won.
tupo kwenye upande ulioshinda.
We are not just on the side that is victorious.
Hatupo upande tu ulio na ushindi,
We are on the side that has already been declared victors.
bali tupo kwenye ushindi, upande ambao umetangazwa kuwa ni ndio umeshinda.
And the last thing we are going to see this morning
Na la mwisho tutakaloliona asubuhi ya leo
is the portrait of the promised lamb.
ni ile picha ya mwanakondoo wa ahadi.
After God pronounces judgment on the guilty parties,
Baada ya Mungu kutangaza mauti kati ya hawa wenye dhambi wawili,
he did something very remarkable.
alifanya cha muhimu zaidi.
God himself, he slayed a beast
Mungu mwenyewe yeye akaangamiza yule mnyama
and he skinned it
na akamtoa ngozi
and he made garments for Adam and Eve.
na akatengeneza mavazi akawapa Adamu na Eva.
And in this graphic picture of death,
Na katika hii picha tunaoonyeshwa ya mauti,
we are given a wonderful portrait
tumepewa ile picha mzuri
of the coming Lamb of God.
ya mwanakondoo wa Mungu ajaye.
And the first thing we see, it is a portrait of sacrifice.
Na la kwanza tunaloliona ni ile picha ya dhabihu.
I want you to see the hearts of Adam and Eve.
Nataka tuone mioyo ya Adamu na Eva
The horror that must have filled them
na ile hatari iliyowafika
when they witnessed death for the first time.
walipokumbana na mauti kwa mara ya kwanza.
They had never seen blood before.
Hawakuwaiona damu tena,
And now they are watching God with his own hands slaughtering an animal for the covering of their nakedness.
na sasa wanamuona Mungu kwa mikono yake mwenyewe akimchinja mnyama na ili wafunikwe uchi wao.
It was in that instant that they saw firsthand
Na ni katika ile hali ambapo kwa mara kwanza waliona
the cost of their sin.
Ukubwa ama uzito wa dhambi yao.
It was in that particular moment that they understood the wages of sin.
Na ni wakati ule ule ambapo walielewa mshahara wa dhambi.
And what we see, it is a clear picture of what the coming Lamb of God will do.
Na tunachokiona ni picha iliyo wazi ya jinsi mwanakondoo wa Mungu ajaye atakavyofanya.
Remember that Jesus Christ is the Son of God.
Kumbuka kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Remember that he had never sinned.
Kumbuka hajawahi tenda dhambi.
And remember that he did not deserve to die.
Na kumbuka hakustahili kufa.
Remember that he came to this world
Kumbuka alikuja kwenye hii dunia
to have his heel bruised
na ili kisigino chake kiweze kupona,
so that he might crush the head of the serpent.
na ili akivunja kichwa cha yule nyoka.
And now, brothers and sisters, I want to invite you to look away at Calvary.
Na ndugu zangu, dada zangu, nataka niwakaribishe muangalie Kalvari.
And at Calvary, I want you to see this, I want you to see the Lamb of God.
Na pale Kalvari nataka muone mwanakondoo wa Mungu.
At Calvary, brothers and sisters, I want you to watch them as they pluck the beard from his cheeks.
Pale Kalvari, ndugu na dada zangu, nataka muone wanapomchapa makofi.
At Calvary, brothers and sisters, see the Lamb of God bearing the pain of your sin.
Pale Kalvari, ndugu na dada, muone mwana wa Mungu akivumilia uchungu wa dhambi zako.
At Calvary, brothers and sisters, you see what the curse of humanity did to the Lamb of God.
Pale Kalvari, ndugu na dada zangu, unaona laana ya mwanadamu ilivyomfanyia mwanakondoo wa Mungu.
Watch as the very people
Hebu tuangalie kama watu
whom he came to save,
ambao aliyekuja kuokoa, aliyekuja kukomboa,
whom he came to deliver, crucifying him.
wakimsulubisha.
Can you hear the sound of the strokes?
Hebu unasikia sauti na milio ya vile viboko.
Can you see his back being plucked off by the strokes?
Unaona mgongo wake ukiraruliwa na vile viboko.
Can you feel the pain?
Unahisi ule uchungu.
Can you feel the agony?
Unahisi kule uchungu.
Can you see the shed blood?
Unaona damu iliyomwagika.
Watch the Lamb of God as he pours blood from his wounds,
Muone mwanakondoo wa Mungu akimwaga mwaga damu kutoka kwa majeraha yake,
as he pours blood from his head.
akimwaga mwaga damu kutoka kichwani mwake.
Look at him, brothers and sisters.
Muangalie ndugu na dada,
Blood running from his body.
damu ikitiririka kutoka kwa mwili wake.
I want you to understand all that he went through.
Nataka uelewe alichokipitia.
Every stripe on his back,
Kila kiboko mgongoni mwake,
every agony he suffered, every disgrace he endured,
kila mateso aliyopitia, na kila aibu aliyovumilia,
everything he suffered during his life,
na chochote alichotesekea maishani mwake,
his trial and his death
majaribu yake na kifo chake,
was because of the sin of humanity.
ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu.
The Bible says that that is your pain.
Biblia inasema huo ni uchungu wako, hiyo ni damu yako.
That is your blood. He died for you, brothers and sisters.
Alikufilia wewe ndugu na dada.
And brethren, when we see that,
Na wapendwa, tunapoona hayo,
that is God's billboard.
hiyo ni picha ama ukuta wa Mungu.
That is God screaming to you
Huyo ni Mungu anayekutangazia kwamba mwanangu nakupenda, mwanangu nakujali,
that my child, I love you. My child, I care for you. My child, I came looking for you.
mwanangu nalikuja kukutafuta.
Look at the awful sin of death.
Angalia mambo ya dhambi inavyofanya.
See at the hatred of death.
Ona chuki ya dhambi na mauti.
That is the fruit of sin.
Hayo ndiyo matunda ya dhambi.
When you see that, brothers and sisters,
Unapoona hayo ndugu na dada,
that is God shouting to you
huyu ni Mungu anayekutangazia
that my love for you is boundless.
upendo wangu kwako ni mkubwa.
That is a suffering Savior.
Huyo ni Mwokozi anayeteswa, mwanakondoo anayeteswa.
The suffering Lamb of God who came to save and rescue you.
Alikuja kukuokoa na kukukomboa.
Yes, we are sorry that Adam and Eve sinned in the garden.
Hebu fikiria kuhusu Adamu na Hawa walivyofanya dhambi Edeni,
Christ did not have to suffer.
na hawakuteseka.
Let us imagine how the world would have been
Hebu tufikirie ulimwengu ungekuwa namna gani
had they not sinned that day.
na kama hawangeona ile siku.
It is unfortunately that they sinned.
Na ni kwa bahati mbaya walifanya dhambi.
It is unfortunate that they left God.
Ni bahati mbaya kwamba waliachana na Mungu.
It is unfortunate that they allowed the devil Them.
Inasikitisha waliruhusu shetani awadanganye.
But because of Calvary,
Lakini kwa sababu ya Kalvari, kwa sababu ya mwanakondoo wa Mungu, kwa sababu ya Edeni,
because of the Lamb of God, because of Eden, Jesus did more than being a baby in the manger.
Yesu akafanya zaidi ya kuwa tu mtoto kwenye hori.
And the question I need to ask us this morning,
Na swali linalopaswa kuwauliza asubuhi ya leo, Je, ni mwokozi wako?
is he your savior? Is he your savior?
Je, yeye ni mwokozi wako?
Or is just a nice story in the Bible
Ama ni story tu nzuri ya Biblia
that provides for us a holiday season?
ambayo inatupa sikukuu?
As surely as Adam and Eve's life came to an end,
Kwa hakika, kama vile maisha ya Adamu na Eva yalivyofikia mwisho,
yours too will come to an end.
hata yako yatafikia mwisho.
And you need to make a decision
Na unapaswa ufanye uamuzi utakako kwenda
where you will go after that, when that happens.
hayo yatokeapo, na utakako kwenda
And where you go hinges on what Jesus did on Christmas.
naonyesha aliyofanya Yesu pale Krismasi.
What will happen to you
Kitakacho kutendekea kitaamuliwa
will be determined on how you treat God's Christmas.
na jinsi ulivyochukulia zawadi ya Mungu ya Krismasi.
I pray that the Lord Jesus will bless you.
Naomba kwamba Mungu awabariki.
I pray that you'll appreciate God's gift for Christmas.
Naomba mkapoke kwa shukurani zawadi ya Mungu ya Krismasi.
And I pray that on this Christmas service,
Na naomba kwamba kwenye ibada hii ya Krismasi
you will bow in wonder at the love of God.
tainama na kushangazia matendo ya Mungu.
You will thank God for his Christmas gift.
Tashukuru Mungu kwa zawadi yake ya Krismasi,
That God came looking for you.
kwamba Mungu alikuja akikutafuta
When darkness surrounded you,
wakati kiza kilikuzunguka, Mungu akatuma nuru yake.
God sent his light. When the serpent tried to bruise you,
Wakati nyoka alijaribu kukujeruhi, Mungu akavunja kichwa chake.
God crushed his head. And I pray this morning
Na naomba asubuhi ya leo
that Jesus will be reborn again in our hearts.
kwamba Yesu atazaliwa tena mioyoni mwetu,
He will reign in our families.
na atatawala kwenye jamii zetu,
He will reign in our decisions.
atatawala katika maamuzi yetu,
And he will reign in our church.
na pia atatawala kanisani mwetu.
And may the joy of Christmas fill your heart now and going forward.
Naomba furaha ya Krismasi ijawe mioyoni mwenu kuanzia sasa na milele.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
And we all say amen.
Sote tuseme amen.
Amen. Let's celebrate the Lamb of God this morning,
Tushangilie mwanakondoo wa Mungu asubuhi ya leo
who was given for our sins.
aliyepeanwa kwa niaba ya kwa ajili ya dhambi zetu.